Habari za mida hii, habari za mida hii, nataka niwape utabiri wa mechi za nje, utabiri wa mechi za nje. Hapa nina mechi 10, na mechi 10 hizi hapa, karatasi hii hapa, umeona karatasi hii hapa, hii inasomeka vizuri sijui mechi za nje, maana niliwaambia naanza kudili na mechi za nje, tuondoke nayo hapa. Kuna Verona Viscom, anayeshinda ni nani? Unajua jana niliweka ka clip kafupi kanasema Yanga, nilitengeneza clip ndefu jana nikaweka YouTube inahusu Yanga na Coast, Singida na Mbeya, Singida na nini, nikaweka nikasema Singida anashinda, Yanga anashinda. Kwenye kakipande kadogo nilikoweka TikTok nilisema kwamba Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yang, Yang na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni yani, nikaandika pale nenda YouTube. Sasa watu waliishia hapo hapo, wakajua nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast. Hawakwenda YouTube, ila walioenda YouTube waliona nilisema anayeshinda ni Yanga, tena nikasema kwa kishindo. Singida nikasema itashinda pia kwa kishindo. Watu hawakwenda YouTube, walikuwa nimeandika Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast. Yaani kwa wakajua nimesema na Yanga na Coast anayeshinda ni Coast. Yaani watu wakadhani nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast. Kwa watu wakaishia hapo wakatupa na matusi. Lakini jana nilisema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, nikasema ni anashinda ni Yanga. Nikasema Yanga atashinda, Singida pia atashinda. Ila leo na mechi za nje. Na mechi 10 za nje. Niliwaambia nitaanza kutabiri mechi nje za nje. Kwa hiyo hapa ninazo 10, ninazo 10. Verona and Como anayeshinda ni Verona. Verona vs Como anayeshinda ni Verona. Hapo twende kwa makini. Hizi ni mechi za nje, kwa hiyo nataka uwe makini. Kama nikikosea jina kidogo, wewe kama nalijua jina vizuri, labda nimeandika tofauti. Unaona mwandiko nilioandika huo kama wa daktari. Kama unaweza kuzisoma mwenyewe soma hizi hapa. Kama unaweza kujisomea anaishi hapo kwenye tiki ndo kwenye mshindi. Hapo kwenye tiki ndo kwenye mshindi. Ukiona tiki maana ndo mshindi. Karatasi mwandiko huo hapa. Au nisogeze. Yaani afu simu ukishika hivi na kwa kama nageuza maandishi. Maandishi yanakuwa kama anageuka. Hapa nabii maana simu kamera ya mbele ukishika karatasi inageuza maandishi. Kwa hiyo ngoja tu nikusomeeni, sababu hapa huwezi kuona, simuona maandishi mwenyewe yamegeuka geuka. Ngoja nikusomeeni. Mechi ziko 10. Ziko 10. Ya kwanza ndio hiyo nimeshakwambia, Verona na Como, anayeshinda ni Como. Mechi za leo hizo, leo tarehe 10. Leo tarehe 10 mwezi wa 5. West Ham vs Arsenal. Twende kwa pamoja jamani, sio mpromoshe matusi. Kama jana nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga. Wakajua nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast. Basi watu kwenye comment kimekushuka, kimekushuka. Ukimwambia nenda YouTube kaangalie clip nzima nzima ipo, ana hataki.
Kwa hiyo jana mimi nilikuwa nimetabiri Yanga anashinda. Ambaye haamini aingie YouTube ya MPALIANDA aangalie kama hata kuta mechi imetabiriwa kuanzia jana, Yanga anashinda na Singida anashinda, ila watu waliishia TikTok kwenye Yanga na Coast anashinda ni. Kwa hiyo West Ham na Arsenal hapa tunampa Arsenal. Kwa hiyo wewe kama wewe unataka kumpa mmoja wapo, mpe Arsenal, sawa, mpe Arsenal. Hii klipu nasisitiza tena, jana nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga anayeshinda ni Yanga na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga. Kipande kidogo nikaweka TikTok, watu wamenishambulia wanasema nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast. Nataka mwende YouTube kule muandike MPALIANDA, alafu sasa muangalie, je, kwenye hii akaunti ya MPALIANDA kuna video ya jana ya utabiri ya jana, alafu uangalie, je, nilisema anashinda Coast ama Yanga? Mimi nilisema anashinda nani? Yanga. Na nikasema Singida pia anashinda. Si usiseme kama narudia maneno. Unajua mimi ninavyokuwa natukanwa. Umeona? Ndio maana narudia maneno kusisitiza watu. Tuondoke hapo. Nasulhim imeandikwa no Noseliham na this new first forest. Nottingham vs New Forest. Wanaozijua hizi mechi wameshaielewa. Herufi hizi hapa N O T N O T H I G H A M, Nottingham vs Forest New. Kwa hiyo unajua wenyewe wameshaelewa, hata kama mimi nitakuwa nimeandika tofauti, lakini au usomaji nimesoma tofauti, lakini nafikiri ndio hivyo hasa kwenye uandishi. Nottingham kuna N O T H I G H A M, Nottingham vs Forest New. Anayeshinda ni nani hapo? Anayeshinda huyu hapa. Nasisitiza video ya jana nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga anayeshinda ni Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na watu wakaishia pale niliposema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga anayeshinda ni, nikaandika pale nendeni YouTube muangalie. Hawakwenda YouTube kuangalia. Mwisho wa siku wamenisimanga kwamba nimekosea kutabiri. Video iko YouTube imewekwa kuanzia jana. Kaangalie Yanga na Coast nilisema anayeshinda ni nani? Hapa anayeshinda katika Nottingham vs Forest New, tunampa New ushindi. Sisi tutakuwa tumeelewana hapo. Tunakuja mechi nyingine ya nne. Ya nne na herufi hizi hapa B U N I B U N R L E Y. Mimi naisoma kama Burnley. Burnley. Mimi naisoma kama Burnley. Ina B U N R L E Y. B U N R L E Y na Aston Villa ina herufi A S T O N R R L L A H.
Tuko pamoja. Hiyo ni mechi ya nne. Burnley vs Aston la mshindi tunampa Aston. Burnley vs Aston tunampa ushindi Aston, tunampa ushindi. Hii ni ya nje, hakuna mtu akuweza kuiharibu. Za hapa Tanzania si mna tabia ya kuharibu, si mnatikisa. Kuna video nimetoa namna ya kuweza kutabiri mechi. Kuna watu uiangalie, ipo kwenye akaunti yangu hii, ile huwa haikosei, namna ule mfumo nilioweka humu haikosei. Twende mechi nyingine ya saba. Usisahau kwamba jana nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast. Watu nikawaambia waende YouTube waiangalie video, hawakwenda. Matokeo yake wamekuja kunisimanga kwenye comment kwamba nilitabiri Yanga anafungwa. Nenda video iko kwenye YouTube, ipo mwanzo mpaka mwisho. Hiyo Burnley Aston tumesema tunampa Aston. Tushamaliza. PSG vs PSG, kuna PSG anacheza na timu gani? Kuna STADBREST 29 mwisho. Mimi naisoma kama Stade Brest, Stade Brest. Mimi hii hapa PSG naisoma na anacheza naye namsoma kama Stade Brest, maana kuna PSG alafu kuna anayecheza naye ni STADBREST 29, 29. Kwa mimi nasoma kama PSG na Stade Brest 29. Tunamwangalia anayeshinda ni nani hapa. Nataka uzingatie herufi, usije ukasema kwamba nilisoma jina tofauti. Na wale wanaozijua najua alishaelewa wapi labda nimekosea kuandika, lakini mimi nimeichukua kama jinsi ilivyo. Kitu ambacho mnatakiwa muelewe ni kama mimi huaga sifuatilii mipira, sio mtu wa kuangalia mipira wala sio nini. Kwa hiyo mimi nachukua tu timu ambazo nimezitaka. Kwa mfano hii nimetabiri kwa jaziba, maana jana nimeonekana kama Yanga nimetabiri inashinda, inashindwa, wakati nitabiri inashinda. Kwa hiyo na juzi niliwaambia, kuna video moja niliweka nikasema nataka nianze kutabiri mechi za nje. Twende sasa na hii PSG. PSG kama nilivyoahidi, naanza kutabiri mechi za nje juzi, video ya juzi, sasa ndo hapa tunaondoka nayo. Anayeshinda hapa, tumeshamaliza mechi ya kwanza Verona vs Como, tukasema ashinda Verona. West Ham vs Arsenal tukasema ashinda Arsenal. North Ghalam tukasema anashinda nani? Aston. Ya tukasema anashinda Forest New. Tukaja kwenye Burnley ambao ni BUNRLEY na Aston tukasema kuna ASTONERRALLAH, BNRLEY ASTONELLAH. Anayeshinda ni Aston. Burnley na Aston, anayeshinda ni Aston. Tukaja kwenye PSG ndo tulipo sasa hivi, ambao herufi ni PCG. Maana ya kurudia rudia hizi herufi inamaanisha kwamba pengine labda nimekosea kutamka, kusoma neno.
Sema narudia rudia, pengine labda nimekosea kwenye kusoma jina. Hiki ni Kiingereza, naweza nikakosea kwenye kutaja hivi nikataja hivi, ndio maana nataja PSG na Stade Brest 29. Mimi naisoma kama PSG na Stade Brest, Stade Brest, PSG na Stade Brest, Stade Brest. Mimi ndo navyoisoma. Kwa kama nimeikosea utaweka sawa. Anayeshinda hii ni Stade Brest 29, anayeshinda ni Stade Brest 29. Hizo ni tatu, hizo ni nne. Hizi nataka nizitaje chap chap, mwini ondoke zangu mama na mambo yangu kwenda kufanya sasa hivi. Nahofia kwamba naweza nikataja jina ikaonekana nimetaja jina ambavyo sivyo, na hizi mechi za nje ni za uhakika. Yaani hapa hakuna mechi hata moja ambayo itaenda tofauti, labda wewe ushindwe kunielewa kwenye kutamka maneno, baada uandike mechi unayotaka wewe, alafu baadaye urudi hapa uniambie hivi na hivi na hivi. Hapana ndugu zangu, tusiende hivyo. Ndio maana nataja herufi moja moja kwa chap chap. Tunaondoka na timu nyingine, Real Madrid na Barcelona. Hii imeandikwa hivi, labda pengine nadhani nimekosea. Kuna R E A L M A D R I D I na B A S E L O N A. Chap chap naondoka nayo. R E A R R E A L M A D R I D I. Hapo ndo nimeenda faster kidogo, hebu ngoja nipunguze speed. R E A L M A D R I D I. Mimi nasoma kama Real Madrid, sijui wewe utaisomaje, ila mimi nasoma kama Real Madrid, mimi naisoma hivyo. Na timu gani unacheza nayo? Kuna B A B A C B A S E L O N A B A S E L O N A B A S E L O N A, yani B A S E L O N A, Barcelona. Mimi naisoma hivyo, sijajua wewe, labda kuna namna ambavyo unaweza ukaisoma. Nakumbusha, jana nimesema matusi mengi ambayo nimepokea Messenger ni ile clip fupi niliyoweka TikTok, nasema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anashinda ni Coast na Yanga, yaani hivyo. Afu maelezo pale juu nilikuwa nimeandika kwamba nenda YouTube ukaiangalie utabiri huu, nimeshaweka YouTube full. Watu hawakuhangaika na yale maneno, wakahangaika na Yanga na Coast anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Coast, na Yanga anayeshinda ni Yanga, na Coast anayeshinda ni Coast. Yaani wakahangaika na hako, wakajua kama nimesema anayeshinda ni Coast. Basi mechi baada ya kuisha kimekushuka eh? Kimekushuka eh? Haya, hiyo nimeshamaliza. Ah, sijataja anayechukua eh. Real Madrid na Barcelona, anayechukua mimi hapa nimeshampa ni uhakika Real Madrid, Real Madrid.
L E A R M A D R I D I, Real Madrid. Ndio mimi ninavyoisoma hivyo. Sasa sijajua utaisomaje wewe, lakini huyo mimi kwangu nimeona ndiye ambaye anaichukua. Huu ni utabiri wa mechi za nje. Tunamalizia zingine tatu za mwisho. Chapcha, hebu ngoja nizimalizie faster tuondoke. Faster. Ngoja chap chap nizitaje. Hili jina gumu kidogo. Hili jina ni Malolako. Malolako. Malilolako. Sasa mimi nataja moja moja jamani. Kuna M A R L O R C A. Hii hapa ni hivi herufi. Kuna M A R L O R C A. Malilolax. Mimi naisoma hivi. Malo, mimi naisoma kama hivi, msinicheke jamani. Malo, malolako. Malo, malolka, malolka. Mimi naisoma kama malolka. Ndio maana hizi wakati wa kutabiri huwa nazichora pale pale, afu nazizungushia, kwa sababu hizi nikisema nizitamke zitanipa tabu. Malola, malolako. Ila wewe unaona watakuwa wameshanielewa wenyewe wenye mechi. Anacheza na Varalako, Varalako. Hii hapa ni V I R R A R E A L. Villarreal. Villarreal. Tunampa Villarreal. Villarreal, Villarreal. Sio mchezo hizi herufi. Hivi haya majina ni ya Kilugha kweli au ya Kiingereza? Maana haya majina mengine Kiingereza hiki sijui. Kwa hiyo kwenye hii timu ya M A R L O R A M A R L O R C A tunampa V I R R A L E A L. Mimi naisoma hivi, naisoma kama hivi. Malolka, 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 Malolka visi Vilalkal, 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 Vilalkal. Maana kuna V I L, kuna V I R R A L E A R. Wale ambao wanajua mikeka yao wakiangalia tu hivyo tu wanaelewa ni timu gani. Timu ya mwanzo ndio hiyo Malolka. Sasa hii ndio ndatukanwa sana hii. Elimu, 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 elimu hapa. Comment za elimu zitakuwemo. Elimu ndio vitu gani hivyo? Ndio umesoma nini hapa? Ndio nini hapa? Uliambiwa some. Okay. Mambo mengi, lakini ni napenda sana comment kama hizo za matusi, zinaniongeza nguvu, hazinirudishi nyuma. Maana zingine ni akaunti ambazo unakuta ni private, yani akaunti inaonekana imesajiliwa muda huo kwa ajili ya kutukana tu basi, haitumiki tena. Sio yani akaunti zile kabisa kwamba zinatumika, yani mtu amesajili tu akaunti nikamkatisha tamaa MPALIANDA pale, mbona sasa hivi kama namna gani? Ngoja, ndo akaunti nyingi unakuta iko private, alafu ukiangalia haina, yani inaonekana ni mpya imesajiliwa muda huo huo. Kwa hapo tushaona wa kumpa ndio huyo hapo, kati ya Malco. Hapa ni aibu kweli kweli, utasikia aibu aibu. Malolka Vs Villarreal tunampa Villarreal. Yaani hapa zingatia tu herufi inayotaja moja moja. M, yaani wewe kwenye mazingira yako ya kuangalia ni mechi gani, inabidi uzingatie hizi herufi. M A R M A R L A R C A M A R L O R C A. Mimi nimeikopi kama ilivyo. Na timu gani? V I R R A L E A R. Haya, tunampa V A V I R R A R A R ndio tunayempa A L tunayempa Palma vs Roma. Hii nyepesi kidogo eh? Palma vs Roma. Hii ni P A L M A. Maana Kiingereza unaweza kuona imeandikwa Palma, kumbe sio Palma, kumbe ni Pima au Puma au Pilma. Yaani unasema Palma, mimi kwa naisoma P A R M A. Anacheza na R O M, ambao mimi naisoma kama Palma na Rome, sijui ni Rome, ila ni L O M. Mimi na Doto Magari ni ndugu, hatukusoma. Pilma na Rum, sijui ni Rum si ni Rome, lakini ina P A R M A alafu inacheza na R O M. Nasisitiza, jana nimesema Yanga na Coast anayeshinda ni Coast na Yanga anayeshinda ni Coast. Lo, Yanga na Coast anayeshinda ni Yanga na Coast. Watu hawakwenda YouTube kuangalia nimezungumza nini, wakaishia kwenye klipu ile fupi, wakashambulia matusi ambayo yamenipa nguvu na faraja ya kutengeneza utabiri wa mechi za nje. Yaani yale mashambulizi ya jana ndio yamenipa nguvu ya kutengeneza utabiri wa mechi za nje. Haya, mechi za nje ndio hizi hapa. Mimi tunampa Palma. Kama ulisogeza mbele, rudisha nyuma, umeshapitwa na mechi moja. Ulikuwa na papara, tuliza papara, acha papara. Usiseme sio papara, ndio ni papara. Ndio lazima nikwambie ukweli. Utasikia limepagawa hilo. Palma na Rome, mimi nimempa Palma, ambao mimi hapa kwangu inasomeka kama nimeiandika kama P A R M A, ndio tunayempa. Anacheza naye ni R O M. Mimi R O M sijampa katika utabiri wangu mimi, mchukuaji wa mechi atakayeshinda ni huyo hapo, hamna draw. Sasa ile jina la tunaenda mechi nyingine ambao sasa jina hili ndo kitimtimu kidogo, ina T O U R O U C E Tulsi. Mimi naisoma kama Tulsi, sijui wewe utaisomaje. Mimi naisoma kama Tulsi au Tulusi, sio utaisomaje? Ina T O U, ina T O U L O U C E, T O U L O U C E. Anacheza na Loni Lion, sijui ina L O N Y, ina L O N Y. Ndo tunayempa hapa sasa ni tunamtaja anayechukua kati ya Tulse ambao mimi nimesoma kama Tulse sababu ina T O U L O U C E SE sio CE. Kama nilisema CE na umeshasogeza mbele, utakuja kukosoa baadaye uongo. Posti, rudisha nyuma, usikilize vizuri. Kuna Toulouse na Lony. Mshindi anayechukua ni Lony. Sawa. Toulouse na Lan Lon, anayechukua ni Lon. Mimi nimesoma kama Lon, labda ni line lao ni labda wewe unaelewa, lakini we najua ukiingia kwenye harakati zako hapo ukiangalia hivyo ushaelewa. Ehe, mani Toulouse na Lony. Toulouse na Lon, anayeshinda ni Lon. Twende kwenye mkiki mkiki wa mwisho, kisha tumalizie, niwaache mwenda shughuli zenu. Hii yenyewe nataja tu, sina haja hata ya kusema namba si mbili mbili, ila sasa nikitaja bila namba mbili mbili hapa kitakuwa mtihani. Ina L E H A V L R E, ina L E H A V R A. Mimi naisoma kama Li Hevle, Li Havle, si ni Li Hevu, si Li Heva. Mimi nasoma kama Li Hevle, ambao unasema labda unaweza kusema hapa Li Heva, Li Hevle, Li Heva. Mimi hapa nataja herufi moja moja ili maana unawezekana kwenye kutamka mdomoni nikawa nimetamka maneno ambayo labda hayasikiki vizuri, lakini kwa moja moja tukaenda sawa. L E H A V R E inacheza na M A R C E I R R E. Mimi nasema Le Havre na Marseille, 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 Marseille. Ndio maana nataja herufi moja moja ili mradi kama nimekosea kwenye kutamka wewe uruke nayo. Nataja ya mwanzo kisha nataja mshindi, tunafunga kipindi kitakuwa kimeisha, nisiwachoshe sana. Hata hivi wengine wamesogeza sogeza sana kwa hawataelewa, ndo yale yale ya kesho ya jana. Le Havre, Le Havre, li ina Le Havre naisoma kama L E H A V R E, anacheza na Marseille. Mimi na herufi zake ni M A R S E L L E. Mshindi tunayempa hapa ni M A R S E L L E. Ah, I say sio E A E A O E, ndio huyo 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 A A A E. Marseille ndo mshindi. Le Havre na Marseille ndo mshindi. Mshindi ni Marseille ambao herufi zake ni M A R S E L L E. M A R S E L L E ndo hapo. Kwa hiyo jamani, tushamaliza na leo. Simba anashinda kwa kishindo kama Yanga alivyoshinda kwa kishindo, na nilisema Yanga anashinda kwa kishindo, nikasema Singida anashinda kwa kishindo. Watu hawakwenda YouTube wakaishia huku TikTok. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa subira. Mechi ni 10 na dili na mechi za nje sasa hivi. Tengeneza mkeka wako kisha nitumie nikutabirie mechi za